Naam, msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu wa vipindi vyangu vya content. Leo nataka nikujuze vitu vitatu tu kwenye jamii. Nafikiri kwa nini mtu anadharaulika na watu wanaomzunguka kwenye jamii. Ziko sababu tatu tu. Sikiliza kwa makini na ujifunze. Sababu ya kwanza, kukubali kukosolewa au kupongezwa pasipo kufanya uchunguzi. Hii ni hatari sana kwenye jamii. Yaani unapoishi na watu wanaokuzunguka wanakupongeza au wanakukosoa bila wewe kufanya uchunguzi na unakubaliana na hilo swala, lazima tu utakuwa unadharaulika kwenye hiyo jamii. Swala la pili au jambo la pili linalokupelekea wewe ukadharaulika na jamii, tunasema swala la wewe unakubali kusikiliza au kuwa chawa wa mtu fulani, yaani kwa sababu mtu fulani anacho atakachokusema wewe sawa sawa mkuu. Hiyo ni sababu nyingine itakayokupelekea wewe ukadharaulika na jamii. Kwa hiyo hakikisha kwanza kabla hujadharaulika unafanya mipango yako iliyo mizuri na usikubali sana watu wenye navyo kupelekesha katika maisha yako. Yaani unakuwa kama chawa, unamsifia hata pasipokuwa na sifa, unamlaki hata pasipokuwa na mamlaka. Hicho kitu hakipendezi. Lakini jambo la tatu ambalo tunasema linakupelekea wewe kudharaulika ni kule kujitetea sana. Unajua mtu anayejitetea sana kwenye makosa au kwa wapendwa wake au kwa watu wanaomzunguka. Kwa mfano tunakwambia bwana, hilo shati bwana leo ulilolivaa limechanika. Ah, unajua hapa kuchanika kwake ndo fashion. Sijui nini. Kwa hiyo unajikuta unajieleza sana kwenye jamii. Kwa hiyo lazima watu watakuwa wanapata namna ya kudharau wewe. Mwingine atakwambia bwana, dressing yako fanya hivi na hivi. Ah bwana, unajua hii kwanza ndio kijanja ya Kimarekani. Sasa usilete Umarekani na kitu chenye uhalisia. Jifunze halafu badilika kwenye haya masuala ili kutoka hapo kwenye kukosolewa na ukawa mtu ambaye unajitambua kwenye jamii. Shukrani.